Good morning Kenyans. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. I hope mko fiti wa Kenya, mko fiti kabisa. Wa Kenya, nimeona Eugene Wamalwa, party leader of DAPK, anasema Ruto ana sponsor Gen Zs wengine waanze kutengeneza party yao. So is advising ama he is warning Gen Z not to have their own party, not to form their own party. They will divide votes. So defeating Ruto will be very difficult. Let me tell you, Eugene Wamalwa, Ruto is one term president. Unless bado hujaamini. Lakini sisi wa Kenya tumeamini Ruto ni one term president. Hata unaona vile kina Oscar Sudi washaingiza baridi. So Eugene Wamalwa, wacha nikuambie, sisi tuko na hakika Ruto anaenda. We kama bado uko 50-50 na hama Gen Z, wacha Gen Z watengeneze party yao. Hatuna shida nao, hatuna shida. Wacha watengeneze party yao. Lakini sisi wa Kenya tukishaamua tumeamua. Kwani hao Gen Z wanatengeneza party yao? Hao sio wa Kenya? Hao sio wa Kenya. Hao ni wa Kenya. Na hao Gen Z ndio wanasema serikali ya Ruto imewanyanyasa. Wana graduate kwa different universities. They don't get job. Wanakaa nyumbani, hawana pesa. Wanasema maisha ni ngumu. Ni hao hao Gen Z. Alafu wewe Eugene Wamalwa sasa unaanza kuogopa nini? Unaanza kuogopa nini? Hiyo ndio kitu nakuuliza. Umeanza kuogopa nini? Unaogopa nini? Na sisi wa Kenya, sisi ndio tumesema Ruto anaenda nyumbani, na tunasema Ruto anaenda nyumbani. Na tulisema last year anaenda home. Sasa bado uko na uoga gani? Wacha Gen Z watengeneze party zao. Hata kama with or without Gen Zs, Ruto anaenda home. Ruto anaenda home. Sisi wa Kenya tuko na kura ya kutosha kutuma Ruto nyumbani 2022. Hii mambo ya Gen Z movement haikuwa na kura ilipigwa. Mwenye alishinda alishinda. Hata kama aliiba alishinda, tunasema alishinda. So this time round 2027 tutapiga kura vile tulipiga 2022. So watu waanze kuingiza uoga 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 zingine zenye hazina maana. Eugene Wamalwa, wacha nikuambie, wacha kukua muoga. Wacha kukua muoga. Alafu tunataka kuona wewe juu ya gari. Tunataka kuona wewe juu ya gari. Tunataka kuona Kalonzo juu ya gari. Tunataka kuona Fred Matiang'i juu ya gari. Hii mambo ya kwenda kwa makanisa, harusi, sijui nini ni iishe. Tunataka kuona nyinyi juu ya gari. Ona vile Riggy G anajituma. Riggy G is very very committed to do his work as a people's servant, Kenyan servant. Riggy G anajituma. But you people, every now and then you just want to attend congregation like churches, weddings. Why? And you have the capacity to mobilize people and come together for you to talk to them. You tell them Why this government is going home. You have the capacity, Eugene Wamalwa. If Peter Salasya can mobilize, can tour around the Kenya, and you, your work is just going to congregation where people already have been mobilized by pastors, by father, by priest. Why? So Eugene Wamalwa, you have capacity to mobilize people like Rigathi Gachagua. Let not only one person to work for you, opposition leaders. We need all of you to be on top of the vehicle. You talk the way Rigathi Gachagua is doing. But if not, if you cannot do that, you cannot convince Kenyans that you are able. With us, we will elect and will the person who is able is the person who will be going to be flag bearer. So if you are not able, please give us time. So Wakenya lazima tufanye kazi na mwenye anajituma kama Riggy G. Yeah, huyo ndio tutampatia kazi. Asanteni sana Wakenya, kama hii ndio mara yako ya kwanza kuangalia hii channel yangu, ingia pale, subscribe, comment, like, then you share. Thank you. Asanteni sana.